Tunaanza kutangazia kwamba ni kanisa la nani? Ya Shetani. Amina, amina. Kila mtu mwenye iko kule, mwenye anabeba chapelet kukifua yake, wewe ninakwambia kweli, bila kukuogopa, ninakwambia kweli, weye, ninakwambia kweli, weye, Yesu akujue huko mpagani.
Ndio, mwambia kweli. Ndio, uko wa shetani.
Mkuye mnipatie verse kwenye Yesu aliachiaka watu chapelet. Nani mubiblia tu alivalaka chapelet? Wewe mwenye unatia chapelet mshingo yako, naanza kuambia kweli, Yesu akujue. Yesu afanye nini? Akujue. Wewe mwenye unatia mduka yako mafoto za Yesu, wewe unapenda kudanganya sema wewe Yesu alimpitia foto, angalia foto. Mkiangalia Yesu huyu ndio Yesu. Angalia ndio Yesu hapana, ndio iko na vita tundako. Ndio Yesu iko nafanya rumbaraka, ule mwenye anaonyeshaka kule msine, mwenye mnatuweka mnasale kweli. Ndio iko pale na pale na veste. Ndio iko na vita na tumbaku. Ndio iko buchu. Ule ndio Yesu. Ule ndio Yesu. Hakuna mwenye alipichaka Yesu foto. Ndio maana mwa hii ropo za mto.
Hakuna.
Ropo za mahali ila Simba.
Simba, leko simba.
Ropo Simba.
Ndio,
Hii ropo tunawaambia kweli ya Yesu leo. Tunapenda kila mtu ajue kweli ya nani? Ya Yesu Kristo.
ya Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amina.
Kila mtu mwenye iko mwa hii ropo, mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, mwenye alikubatizaka ni mlozi.
Ndio, ndio.
Amina.
Amina.
Mwenye alikubatizaka ni nani?
Ndio, ni mlozi.
Ni mlozi.
Ndio,
Na sisi tunamkanyagia kwa jina la nani?
la Yesu Kristo.
Yesu akujue.
Ndio,
Siku utakufa mwenye atakukaribisha wa kwanza ni nani?
shetani.
Ni Shetani.
Ndio,
Shetani ndio mwenye atakukaribisha wa kwanza.
ndio.
Mubibilia hakuna mtu mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Hakuna, hakuna.
Ni nani? Hakuna, hakuna.
Ndio,
Ndio maana nimewaambia kanisa zote za hapa kuropo za mserepo Simba ni za nani?
Ni za shetani.
Ni za Shetani. Paske haziende kulingana na Biblia.
Ndio,
Nikamatie Biblia watu wasikie kweli.
ndio.
Mwenye anapenda kukia uliza pia uliza. Amina, amina.
Amina.
Kanisa yote iko kwa njia ni nani?
Ni ya shetani.
Ni ya Shetani. Amina, amina.
Amina.
Kanisa yote iko kwa baskuti ni ya nani?
Ni ya shetani.
Baskuti ni bamwizi ba makuku.
Ndio,
Kanisa yote iko kwa masere ni ya nani?
ni ya shetani.
Ni ya Shetani.
Ndio,
Hatuseme kanisa ya mtu siwepo. Dhamiri ni nini?
ni polisi, polisi.
Dhamiri ni nini? Amina, amina.
Amina.
Angalia masere mbele anaenda kukufa. Nilimwambia anaenda na iko na imaziba kidogo kidogo. Anaenda kule, kumbe kule anaenda kuta mabwana. Huku kukisoma iko na kudanganya na kuambia utakamata sakramenti. Hatutakuwa na mabibi na mabwana. Masere anaenda mkufa. Miaka 3 alienda na maziba kidogo kidogo, lakini miaka 3 angalia maziba yake imeanza kulelema hivi. Hiyo nini? Pascal alienda kufanya mbaraka wa kwanza kule Mkwaba. Na ndio maana tunawaambia wale haiko watumishi wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana ninapenda nikupatie hapa verse. Tukae ujue kwamba mtu yeyote mwenye ameamini Yesu Kristo ni sharti abatizwe katika jina la nani?
La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Nikamatie Petro, Actes des Apôtres, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura 2:38. Msikie kweli, tunakuambia kweli, wewe kuomba watu. Wengine wenye wiko hapa wanakuwa naomba watu wenye walishakufa, aseme tutaenda muombea misa. Misa.
Ndio.
Aseme ndio misa.
Isa.
Sie tuko tunatembea na Biblia tukutoshe katika ujinga. Misa haiko ya Wakristo.
Ndio, ndio.
Misa ni ya wapagani. Sie Wakristo hatuendake kumisa.
Bana.
Sie Wakristo tunaendaka kuibada ama kumkusanyiko, hatuendake kumisa.
Amina. Amina. Ndio.
Misa ni kisomo cha watu wenye walishaka kufa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Hey, hey, hey.
Utajua kweli na kweli itakuweka Haleluya, haleluya.
Huru. Amina.
Soma Matendo ya Mitume 2:38 inasomeka nini frère?
Hakika inasomeka hivi.
Hii sema kila watu wasikie kama ubatizo unafanyika katika jina la nani?
Tunasoma katika jina la Bwana wetu naye ni Yesu Kristo.
Amina frère. Oui.
Wakati waliposikia maneno haya,
Wakati watu waliposikia mahubiri ya Petro na mitume, ndio
wakachomwa katika mioyo yao,
wakachomwa katika mioyo yao, ndio
wakawaambia Petro na mitume wengine,
wakaambia Petro na mitume wengine, ndio
ndugu zetu, tutafanya nini?
ndugu zetu, tufanye nini? Msikie jibu.
Petro akawaambia,
Petro akawaambia, tubuni
tubuni mukabatizwe kila mmoja
mkabatizwe kila mmoja kwa jina la nani?
kwa jina la Yesu Kristo,
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo, Kristo.
Kwa jina la Yesu. Wamama, baba, wakaka, nyewe wenye mko nanisikia, Kama haujabatizwa kwa jina la Yesu, ungali katika nini?
Zambi.
Yesu akujue. Hata unatoa moja ya kumi ni nini?
Ndiyo.
Bure.
Bure.
Hata umebatiziwa kipaimara yote ni nini? Bure.
Bure.
Hata unasaidiaga wajane na mayatima yote ni nini? Bure.
Bure.
Hata unatoa sadaka yote kila siku yote ni nini? Bure.
Bure.
Yesu akujue.
Ndiyo.
Ile njoo kweli.
Kweli.
Mubiblia tuko nayo hapa, hakuna mtu mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Hakuna.
Na Luchiru linasema amen. Wakamera shimo pale.
Ndiyo.
Hakuna mtu mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana na Mtakatifu.
Hakuna.
Tunakiwaambia kweli, na kama kule kuko pastor, wewe ni matere, nina kuita hapa. Wewe pastor, wewe mwenye uko kule useme ninadanganya, kuya onesha hapa vile unafundishaka Biblia kama tuko wapi? Sijui tu hapa.
Ndiyo, akuye.
Wewe pastor, wewe ni matere mwenye uko kule. Paske tuliwaambia nyewe pastor wote hapa mko na nani?
Washetani.
Mko watumishi wa nani?
Washetani.
Ndio maana tunakuita kama wewe haukuwa shetani, pia onesha kweli yako hapa.
Ndiyo, akuye.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana wacha niwaambie, wengine walikuwa wanatuambia hey, maneno ya Mungu watu wabadilishane.
Ndiyo.
Aseme maneno ya Mungu watu wabadilishane nini?
Ababishanake.
Ile ni mabongo. Tunawaambia kweli ya Biblia.
Ndiyo.
Nikamatie Matendo ya Mitume, Actes des Apôtres 17:17. Aseme maneno ya Mungu watu wabadilishane. Yaani na nini? Sasa unataka sema kwa Mungu anasema utakufuru, utakufuru.
Utakufuru.
Ile ni bongo. Angalia wanasema mwanaume na mwanaume wapandaneko. Wanasema usibishane nao, sasa utabishana nao utafanya nini? Utakufuru. Bongo.
Ndiyo.
Ifo unapingana nao, ile ni mabongo.
Ndiyo. Eh.
Mwanaume na mwanaume nao wafunge ndoa.
Na
Wamama na wamama wapandaneko. Na mchiru. Amen. Hawezi uliza hata si hatuko vile. Amina, amina.
Amina.
Mkuwe nauliza Biblia, mkuwe nauliza eske vile vile mnasema, eske ni kweli, eske vinaandikwa Biblia?
Ndiyo. Eske ni kweli?
Ndio maana tunawaambia, paske wanasemaka maneno ya Mungu watu wababishanake. Ndio vile ake tukamate pale.
Ndiyo.
Actes des Apôtres 17:17 inasemeka nini frère?
Hakika inasomeka hivi: basi katika sunagogi alibishana na Wayuda
Oui. Ndio. Katika sinagogi la mitume wa Yesu walikuwa wakibishana na Wayahudi. Walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wakibishana wa mitume wa nani?
nabishana
Wa Yesu.
wa Yesu Kristo.
Ndio.
Walikuwa wanabishana na Wayuda
Walikuwa wakibishana na Wayuda, ndio.
na wenye kuogopa Mungu,
Nao wenye kuogopa Mungu, ndio.
na kila siku katika soko
Na kila siku katika soko walikuwa wanabishana pamoja na mitume wa nani?
la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Wamitume wa Yesu walikuwa wanafanya mabishano na watu.
Ndiyo,
Ndio maana tunaita wapastori wote hapa kuwepo Simba.
ndiyo,
Tumewaambia warope, makanisa zote za kutuzunguruka hapa ni za nani?
ni za shetani.
Ni za shetani.
Ndiyo,
Hapa hakuna kanisa kama ya Yesu, hakuna. Wote ni wamwizi, wote ni wabandi, wote Yesu hawajue.
ndiyo, ndiyo,
Na nyie wenye mko msomo yao, nyie wote mtapotea, mtapotea, mtapotea. Lakini sie tunakia tangaza hapa kweli ya nani?
ya Yesu Kristo.
Kweli ya Yesu Kristo, bila kuogopa mtu. Na kama utasema sie tunadanganya, pia onyesha mabongo yetu basi.
Ndiyo, akuye, akuye.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Eske sie tunasemaga bongo? Hapana, pia onyesha mabongo yetu basi.
Hapana.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio maana tuko naendelea tu. Wamama wenye niko pale, wengine wataka walikuwa kanisani nipigia pale, waseme tu nilisemaka hii neno, aseme nilisemaka juu ya nini, juu ya pombe, aseme juu ya pombe. Nilimwambia hapa hivi, Biblia inakondane ulevi. Biblia inasema mlevi ndio anafanyaga dhambi, lakini kukunywa pombe haiko dhambi.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mwenye napenda kujua kuwa ni kuonesha kweli ya Biblia.
Ndiyo.
Na Yesu na mitume wote walikunywaga kwa nini?
Upo.
Pombe. Haleluya, haleluya.
Amina.
Pombe haiko nini? Dhambi. Angalia vilevile vinakuwa na wadanganya kule, pombe ni dhambi. Mefika mgari yake mnaala ikopo, ukimuuliza hii ikopo ni ya nini, atasema ah, hii ikopo na kama maji wala nini. Bongo. Biblia hapa iko wazi.
Kamata Kolosai, msikie na Yesu alikunyaka. Biblia inasema na mbinguni tutakunyaka pombe. Ile ni kweli. Wewe mwenye unasema ninadanganya, pia onyesha mabongo yangu basi. Biblia njoo hii. Hata unasemaka sio mkisomo, hata unasemaka sio mkisomo chetu hatukunyake, hatukunyake sawa. Kama hukunyake sawa, mbele Yesu anasema mbinguni hivyo mtakunywa pamoja na yeye. Amina, amina.
Amina.
Sisi tunapenda watu watoke katika nini? Ujinga.
Ujinga.
Biblia inakondane ulevi, lakini kukunywa haiko nini? Wakolosai sura 2:16. Wakolosai sura 2:16 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: basi mtu asiwahukumu ninyi
Oui frère, mtu asiwahukumu ninyi
katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya siku kubwa
katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya siku kubwa.
au mwezi mwandamo au siku ya Sabato.
Ndiyo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema siye mwa hii agano jipya, wakati Yesu amekuya, mtu asisimame anasema wewe uko unakunywa chai hautafika mbinguni, hautafika mbinguni. Muulize na wewe muulize, na wewe nini unakunywa dawa? Sikukunywa dawa sasa unakunywa dawa ya mingi utafanya Biblia inasema mtu asikuhukumu kwa vyakula.
Nani?
Mwa hii roho yote kila kanisa yenye iko hapa nisikie, ya kukataza watu wasikule chakula ni ya nani?
Ni ya shetani,
Hata wewe peke kaka, mama manje wale pale mkwe viko na kalanga mamiza pale, mamiza za nyama ya nguruwe, mamiza za nyama za matomsone. Hasa kakisomo kama pagani kanakia kanasema usikuwe nakula matomsone, usikuwe nakula samaki, usikuwe nakula nyama. Ile kanisa ni ya nani?
ni ya shetani, ndiyo, ni ya shetani, ndiyo,
Ya shetani. Lakini Yesu anatuambia mtu asikuhukumu kwa nini?
kwa vinywaji, ndiyo,
Kwa vyakula, kwa vyakula. Jambo ya pili, mtu asikuhukumu kwa vinywaji.
vinywaji, ndiyo,
Vinywaji vinaanzia kwa nini? Maji, sikre, tirbo, bopele, nini. Haleluya, haleluya. Ile yote ni nini?
ni vinywaji, asiku, ndiyo,
Ni vinywaji. Anasema mtu asifanye nini? Asikuhukumu. Sie tunakwenda na kanjoba leo, wale wenye wanataka kunywa habaya tumika habaja na kwa orase, wale ndio wenye sie tunaponda na kamina mimi.
ndiyo, amina,
Lakini na Yesu anasema mbinguni tutakunyaka pamoja na yeye.
ndiyo, amina,
Amina, amina. Ndio maana mwa hii roho yote ninapenda niambie mtu mmoja, paske watu wabaya juu autorite, sie tuko na kia tosha watu mujinga wa madini wenye dini zishafunga watu.
ndiyo, ndiyo,
Unaona mtu kisomo kinapata kufunga, aseme kama leo hauende kukisomo hautaenda mbinguni, ile ni bongo.
ndiyo, ndiyo,
Wewe unaanza kuenda kukisomo ndio kukuwa Mkristo.
hapana,
Kuenda kukisomo kila siku haiko ndio kukuwa Mkristo.
ndiyo,
Kama kuenda kukisomo ndio kukuwa Mkristo, kumbe mkisomo hatuwezi pata moleo balozi. Balozi leo wanayala mumesemo, wapastere biko napatiana makaruhe, wamama wanapatiana mafumo na wanaenda kunini kukisomo. Wengine wako nahanikana, wanahanikana, wengine wanapatiana mafumu. Hapa jana jana mwaibu tembo mulikuwa dosie ya kanisa mbili, aseme wengine ndio wasi na wengine ndio waka dhamiri ni nini? Polisi. Walienda fungishana kuparke, wenda fungishana sema nini? Hawa walibeba Wakristo wetu, hawa walibeba parcele yetu.
ndiyo,
Basi Yesu anatuambia kanisa ya Mungu haifundishanake. Mkiona kanisa ya kwenda fundisha wengine ni ya nini?
ni ya shetani, ndiyo, amina,
Ni ya shetani. Amina, amina, amina. Ndio maana tunasemaga zile makanisa zote ni fanane.
ni za shetani,
Ndio kukuwa Mkristo.
ndiyo,
Ninataka alama ya kukuwa Mkristo mwa hii roho msikie mwenyewe wote. Alama ya kukuwa Mkristo haiko sio kwenda kujisoma kila siku. Amina, amina.
amina,
Walevi wenye wanayala mwa hii roho, nyie walevi munisikie.
walevi,
Walevi na wambaraga wenye viko mwa hii roho, walevi na wambaraga, nyie ndio wenye mtakuwaka kukiti cha mbelembele mbinguni kupita na Papa wa Roma.
ndiyo, Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kule mbinguni, nyie, ninarudilia, nyie walevi, nyie wa maraga, kama leo mnaitika Yesu, nyie ndio mtakuwaka mbele mbele mbinguni kushinda na idada inapitaka hapa. Sie tuko bajia, sie tuko bakadeti, sie tuko baskuti, sie tuko bamasere. Wale wote ni vyombo vya shetani, lakini wewe mlevi, wewe mumbaraga, wewe mlozi, walevi kwa walozi, na wewe mlozi, ukaitika Yesu leo, Yesu atasamehe dhambi zako zote, yote ya zamani anaisamehe, ulevi wako wote anakusaidia, umbaraga wako wote anakusaidia, na unakuwa mtoto wa nani?
Na balozi wa Mungu.
Unakuwa mtoto wa Mungu.
Amina.
Amina, amina, amina. Ndio na wana tudanganya aseme Mkristo.
Amina.
Tunapenda tujue alama ya Mkristo kose.
Ndio.
Nisomee kwanza, msikie alama hii. Tunapenda tujue kama Mkristo ndio wa wapi. Watu wajue kama Mkristo ndio wa namna gani. Pasikia walikuwa wanasema Bwana awe nanyi, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba. Aseme kusema polepole ndio nini? Ndio Mkristo. Tuulize Biblia, eske kusema polepole ndio kuwa Mkristo? Na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi wote. Wakati anaenda mkisomo, anaenda pole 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 pole. Utakosa neno Mkristo ndio nenda kuta ni ule uko nafanya.
Ndio. Eh.
Wale wote wa kusema sema niko nasema polepole, keba Yesu hawajua hata ni wabandini wa mwizi.
Abayuwe. Ndio.
Ndio maana mafundisho yale tunaikanyakia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Wewe mbaraga, wewe mlevi, ukaitika Yesu uko na valere kushinda ya padri.
Ndio. Eh. Ndio.
Jua padri wote ni washetani.
Kwa shetani.
Wewe mlevi mbaraga, ukaitika Yesu unakuwa wa Mungu sai. Shida ni kweli, unashinda na Papa wa Roma.
Ndio. Unashindia na Baba wa Roho. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Unashinda na ukule muumini, kule mumiti. Ba mumiti ni mabingi. Wakule mumiti.
Waumiti ni wa mingi.
Sijui bure.
Ndio. Ni wa mingi.
Niwe mabaraka wala mlozi wala mlevi. Ukaitika Yesu unashinda watu wote.
Ndio.
Tusome Biblia kwanza.
Ndio.
Marko chapitre 3 verset 28. Msikie kweli ya Biblia. Tujue kama Mkristo ndio wapi.
Sura yake ya 3.
Marko sura 3 mstari wa 28. Wengine wanasema mko walazi. Mko ndio sasa kama mlezi tuko nakufundisha. Sie walevi tuko na wafundisha sasa mjue nini kweli. Sawa.
Ndio.
Tuko walozi wa Yesu. Oui, inasomeka nini frère? Marko 3:28. Inasomeka nini papa?
Hakika inasomeka hivi: kweli ninawaambia ninyi, wana wa watu watasamehewa dhambi zote
Oui. Anawaambia nini? Aha. Aseme wanadamu watasamehewa dhambi zao zote, ndio,
na matukano yao
na matukano yao, na matukano yote itasamehewaka, ndiyo.
wanaotukana, lakini mtu anayetukana Roho Mtakatifu
Lakini yule anayetukana Roho Mtakatifu
hatasamehewa hata milele, atakuwa ana dhambi ya milele
hatasamehewa hata milele, atakuwa na dhambi ya nini?
ya milele.
Sasa tunapenda tujue hii dhambi ya milele kama ndio ya wapi, sawa? Maana Biblia imesema wanadamu wote na mwairo Samso, nyie wote mtasamehewa kama dhambi zenu zote mkiamini Yesu Kristo.
Ndio, ndio, ndio,
Hata ulikuwa mbalaga, hata ulilala muhoteli leo, hata ulikunywa pombe ulijikololea, hata uliua watu, hata uliloga watu, hata ulishawika namuna gani, hata ulikatakata watu, hata ulilewa aye, hata ulishingira aye, aseme ukaitika Yesu, ile dhambi za wanadamu zote zitasamehewa.
ndio,
Amina, amina.
ndio. Amina.
Baba wake wakaitika Yesu watafanya nini? Watasamehewa.
Watasamehewaka.
Amina, amina.
Amina.
Balozi wakaitika Yesu watafanya nini? Watasamehewa ulevi wao wote.
Watasamehewa. Unaisha. Ndio,
Wewe mlevi, papa, sikia nikwambie, wewe mwenye wanachekaka mwa hii repo, acha nikwambie secret hii. Nyie wenye mnachekaka walevi wa mwa hii repo mnafanyaka erreur. Lakini nataka kuambia wale walevi wa mwa hii repo niko na valere kuliko nyie wa Kristo wenye mnajitaka mko wa Kristo na tena mko wa Kristo pale hypocrisy.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio Yesu anasema dhambi za wanadamu zote zitasamehewaka.
Ndiyo.
Wambaraka wakaitika Yesu watafanya nini?
Watasamehewa.
Wanasamehewa.
Ndiyo.
Walozi wakaitika Yesu watafanya nini?
Watasamehewa.
Mama, wamama wa mwizi nao wakaitika Yesu, dhambi zao zote zinafanya nini?
Zitasamehewa.
Zinasamehewa.
Ndiyo.
Anazisukula, anazisukula, anazitukura, tukura, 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 tukura.
Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bambaraka nyie wenye muko kule, ninawaita wamasta, wadada yangu, ukaitika Yesu umbaraga wako wote. Yesu anafanya nini?
Ataisafisha.
Anasamehe.
Ndiyo.
Lakini unaenda ona mzungu wanakwambia acha mbaraga, acha pombe, acha ulevi, kuya kwa Yesu. Ile ni mahubiri ya nani? Ya shetani.
Ndiyo.
Lakini sisi tunakwambia Yesu anasema hivi, njoni kwangu wewe unayesumbuka na kulemewa na ubaraga na ulozi na ulevi na wizi na dhambi yote na unalu na uemeferi.
Ndiyo. Ndiyo. Na kunaruwa.
Yesu anasema ukiwa na ile mizigo yote yote unafanya nini?
Atakusamehe.
Atakupumua.
Sisha.
Mwanadamu hana uwezo wa kujipumzisha.
Ndiyo.
Ndio Yesu anasema dhambi za wanadamu zote zitafanyika nini?
Zitasamehewa.
Zitasamehewaka.
Ndiyo.
Mlozi wewe mwenye uko kule, ukaitika Yesu, dhambi zako zote unakuwa mkiumbe kipya. Ulikuwa mbaraga hata sai umetoka muhoteli, sai umetoka mshato, hata ulimetoka mshato sai, ukaitika Yesu, Biblia inasema dhambi zako zitasamehewa. Unakuwa mbaraga mtakatifu, sio ile?
Ndiyo.
Anakuwa mwizi anakuwa mtakatifu, anakuwa mlozi mwenye ameokoka, anakuwa sasa mtakatifu.
Mutakatifu. Ndiyo. Ndiyo.
Aseme dhambi za wanadamu zote zitasamehewaka, lakini kuko moyo yenye haitasamehewaka.
Ndiyo.
Njoo hii, njoo ya wapi? Dhambi ile moya yenye haitasamehewaka njoo ya wapi? Wamama, bapapa, msikie kweli. Tunapenda tukwambie dhambi yenye haitafanyika nini?
Yenye haitasamehewa.
Yenye haitasamehewaka.
Ndiyo.
Dhambi yenye haitasamehewaka njoo ya wapi? Eske ni kutokwenda kujisomo? Hapana.
Hapana.
Eske ni kutokutoa sadaka?
Hapana.
Hapana. Eske ni kutokusaidia wajane na yatima?
Hapana.
Hapana. Eske ni kutokwenda kujisomo?
Hapana.
Hapana. Ile dhambi yenye haitasamehewaka njoo ya wapi?
Iseme baba. Iseme.
Amen, amen.
Amina.
Dhambi yenye haitasamehewaka ndio tunapenda tukwambie kile kitakuokoaka. Kenye kitakuokoaka haiko kisomo chako, haiko kisomo chako, haiko restora yako, haiko asili yako, haiko nini yako.
Hapana. Ndiyo. Ndiyo.
Yenye itakuokoaka ni nini? Haleluya, haleluya.
Amina.
Aseme dhambi za wanadamu zote zitasamehewaka. Wambaraga, wambaraga, wambaraga. Ukiitika Yesu anasamehe dhambi zote, unakuwa mtakatifu. Ulikuwa kama vuta bangi, hata umevuta ya namna gani, ukiitika Yesu dhambi zako zote anafanya nini?
Anakusamehe.
Anasamehe zote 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 zote.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kuko dhambi moja yenyewe haitasamehewaka. Ile dhambi ndio ya wapi? Biblia imetuambia ni wakati mtu anatukana Roho Mtakatifu. Wakati mtu anatukana Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nini? Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho kwamba Roho Mtakatifu ni Yesu yeye peke peke. Yaani mtu anayetukana Yesu ni yule ndiye anafanya dhambi yenye haitafanyika nini? Haitasamehewa. Hawa ni watu wenye walikuwa na wanaambiliwaka, walikuwa na waambiliwa Yesu. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anaponyesha. Muamini Yesu, muitike Yesu, muitike Yesu, muitike kweli ya Yesu. Lakini hawa watu kuliko waitike Yesu, wao wakakataa Yesu, wakasema Yesu ni Beelzebuli.
Wakamkataa.
Toka kule na Yesu wako, ele toka kule wewe, ale toka kule wewe, toka na Yesu wako kule, ale toka kule na ule Yesu wako. Amina Mungu. Biblia inasema wale ndio wametukana, wale ndio wametukana nini? Yesu Kristo. Wametukana Roho wa Mungu.
Ndiyo.
Ndio maana wewe mwenye uko kule usifanye erreur kukatala Yesu Kristo. Wakati unakatala Yesu, ukikatala Yesu, uko na dhambi yenye haitasamehewaka. Haleluya.
Amina.
Ukaitika Yesu wa kweli. Yesu kuko na Yesu wa kweli.
Ndio.
Na Yesu haiko njoo huyu.
Ndio.
Yesu haiko njoo huyu wa bareme. Mwenye mashaka pia wanamubadilisha na kanguo, huyu haiko njoo Yesu. Yesu wa Biblia haiko njoo huyu.
C'est Jésus bandi.
Ule ni Yesu banda.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana tunamkanyakia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Tunamkanyakia kwa jina la Yesu Kristo.
La Yesu Kristo. Ndio.
Ukikatala Yesu wa kweli ambaye ni neno, ukikataa Yesu unafanya dhambi yenye haitasamehewaka, yaani dhambi ya kukufuru. Msikie, dhambi ya kukufuru haiko yengine, ni wakati mtu amekataa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu.
Ukikatala Yesu, ndio dhambi yenye haitasamehewaka milele na milele. Amina, amina.
Amina.
Na ule Yesu ndio mwenye tuko na kuletea magharibi ya leo, siye ndio tunahubiri Mungu wa kweli, Yesu Kristo. Ukikatala Yesu mwenye tuko na yeye, tunakuambia kweli, ngojea hukumu. Haleluya, haleluya, ngojea hukumu.
Amina.
Ukikataa Yesu, ukikataa kubatizwa kwa jina la Yesu, ukikatala kutubu, ukikatala Yesu mwenye tuko na yeye, tunakuambia kweli, mbele ya wakati unapoteza muda yako bure, na umefanya dhambi yenye haitafanyika nini, haitasamehewaka. Haleluya, haleluya.
Sasa maombi na kama Yesu ndio maombi yake ya.
Kaka nauliza uliza kesi ya pili. Msikie anakia uliza kesi ya kiasi mama hapa pardon papa. Anakia uliza kesi ya pili. Nasikia sisi tunatembeaka na Biblia, tunapenda watu wote wasikie kweli, wajue Yesu Kristo.
Bajue. Ndio.
Huyu papa uliza.
Heshima zako useme.
Sasa mtu kama unaombaka Mungu na unamuombaka Mungu me haumpatiake matunda yenyewe unapataka, eske ni mzuri?
Mumesikia kesi kwa nakosa sikie pia. Arudie mwayo.
Ndio.
Yesu.
Kama Yesu ni mzuri, kama unapanaka, kama unaomba Mungu me haupanake matunda kukanisa, eske ni mzuri?
Anasema hivi. Kwa mfano kama mtu anaombaka Mungu, mena upanake sadaka na upanake sadaka mkisomo, eske umefanya mubaya?
Eh,
Naamini kila haiko cha kimetuku hapo me. Kitu cha kwanza ni kitu cha kwanza mu maisha inabidi kwanza kuamini kwanza Yesu Kristo, sawa?
eh.
Wakati mtu anaamini Yesu Kristo, nikamatie ukisikia verse hapa tunakupatia hivi. Marko chapitre 4 verset 33. Parce vingine inaomba tunawaambia hivyo nyuma. Na kitu cha kwanza kile tunapenda tuambie kila mtu. Wakati umeitika Yesu, wewe mlevi, wewe mlozi, wewe mbaraka, Yesu anakuwa wako. Sio wote tulikuwa mabaraka. Yesu alishakuwa wetu, si ndio vile?
Ndio.
Sio wote tulikuwa tunakunya kabla mae. Yesu alishakuwa wetu. Nikamatie Marko chapitre 4 verset 33, anasema nini? Anasema nini?
Inasomeka hivi: kwa mifano mingi
Oui frère.
Aha, ndio,
ya namna hii aliwaambia neno kwa kadiri walivyoweza kusikia, wala pasipo mfano hakusema nao.
ndio, ndio. Haku.
Lakini walipokuwa peke yao, akaelezea wanafunzi wake maneno yao.
Amina, amina.
Amina.
Biblia inasema kwamba kuna maneno ile ambayo ndio kuambia hapa, sawa?
Ndio.
Kenye ninakwambia hapa, kama ni kutoa masadaka wala nini, vile vyote sai kwanza hapana. Lakini kenye natafuta sai, kama huko mlozi, huko mubaraka, huko muhali yote utakuta kwamba ni mizigo kuwewe, ile ndio ndio uanzie uitike kwanza nani? Yesu. Ukiitika Yesu, kile ndio kitu kia
Sasa kumwitika Mungu, utamwitika Mungu je?
Uliza tu.
Kumwitika Mungu utamwitika je?
Kama wanaitikaka Mungu namna gani? Sawa, merci beaucoup. Anauliza sasa, Mungu huyu Yesu mtu anayemwitikaka namna gani? Sawa, tukamate kitabu hapa Rome chapitre 10 verset 10.
Ndio.
Rome 10:10.
Kuangalia mtu anauliza kesio ya bie. Sasa mtu anaitikaka Mungu namuna gani? Sawa? Tuulize Biblia ndio itatuongoza. Amina, amina.
Amina.
Kila kanisa yoyote yenye iko hapa Mropo Simba ya kusema kwamba mtu anapotezaka wokovu ni ya shetani. Aseme wakati muamini Yesu, leo ukifanya taka dhambi kadogo, Europa linaenda mmoto. Bongo. Tunataka kuambia kwamba ukiamini Yesu, wakati mtu ameamini Yesu, Biblia inasema una uzima wa milele. Uzima wa milele haina mwisho.
Ndio,
Kufika mbinguni haiko juu ya comportement ya mwanadamu, lakini kitu cha kukufikisha mbinguni ni imani yako.
ndio,
Wakati umeamini Yesu, Biblia inasema una uzima wa nini? Wa milele.
wa milele.
Sasa kaka anauliza, sasa mtu anaweza anaitikaka Yesu, anaweza amini Yesu namuna gani? Roma 10:10 inasemeka nini?
Inasomeka hivi: kwa maana kwa moyo mtu anaamini,
Yaani kitu cha kwanza kenye mtu kuitika Mungu ni hivi. Kwanza moyo yako inaitika kwamba mimi sai ninaitika Mungu na mimi naitika sai Yesu aanze kamata maisha yangu. Yesu ndio anje nifundisha. Yesu ndio Mungu wangu. Yaani inaachia daboro mu moyo yako, mu roho yako, unasikia? Mu roho yako, mu roho yako kwanza ndio mule ndani kwanza. Ndio kwa moyo, ndio.
kwa maana kwa moyo mtu anaamini
Kwa maana kwa moyo mtu anaamini ndio apate nini?
hata kupata haki, na kwa kinywa anakiri
Ndio frere. Na kwa kinywa sasa anafanyaka nini? Hata kupata nini?
hata kupata wokovu.
Amina, amina.
Amina,
Jibu ndio hii. Mtu mwenye anapenda kuamini Yesu anamwamini kwa moyo na kwa kinywa, sawa? Yaani wakati unakama unapenda Yesu, moyo yako kwanza inakuitikisha, unasema ah, ndio na mimi huko maisha yangu nimependa Yesu akuwe Mungu wangu, akuwe Bwana wangu, sawa? Biblia inasema na kinywa yako ifanye nini? Ukiri. Biblia hapa mbele ya watu unaonyesha mbele ya watu kisi umeitika nani? Yesu Kristo, sawa?
Yao ile hata mimi nakuja sema eh naenda pale Mungu kwanza akewa roho yangu.
Okay, okay. Umesikia jibu? Ah, merci beaucoup. Umesikia sasa? Sasa maneno ya Mungu tutaongea nyuma ukiwa kwanza na uko pale. Sawa?
Sawa.
Sasa tunamwambia jambo hili msikie. Kufika mbinguni, kufika mparadiso, kupata uzima wa milele haiko juu ya comportement yako mama. Amina, amina.
amina,
Biblia inasema kitu kinatufikizaka mbinguni ni juu ya imani yetu. Amina, amina.
amina,
Usizanie useme juu unatoaka sadaka ya mingi ile ndio itaachia kunafika mbinguni. No, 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 no. Usizanie juu uko Mkatolike ile ndio itaachia kunafika mbinguni. No, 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 no. Usizanie juu uko Mtémoin de Jéhovah ile ndio itaachia kunafika mbinguni. No, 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 no. Usizanie juu uko Mperere, usizanie ile ndio itaachia unafika mbinguni. No. Usizanie juu uko Msepake ile ndio itaachia unafika mbinguni. Hapana. Usizanie juu ya uvalake mabishu wala haju juu unavalaka tu kitambala ile ndio itaachia unafika mbinguni. No, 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 no. Haleluya, haleluya.
amina,
Kufika mbinguni haiko juu ya comportement ya mtu. Usizanie tu unasemaka Bwana we nani, neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nani. Haiko ile ndio itaachia unafika mbinguni. Amina, amina.
amina.
Condition iko moya. Yesu anasema yule anayeniamini atapata uzima wa milele.
Wa milele,
Ni yule pia atakayeingia katika uzima wa nini?
wa milele.
Na sasa tunapenda tujue kama ule Yesu wa kweli mwenye tunaaminia, mwenye watu wanaweza pata uzima milele, njoo Yesu wa wapi? Njoo Yesu wa wapi?
Ndio, amina.
Amina, amina. Ule Yesu wa kupatia watu uzima wa milele, njoo wa wapi? Eske njo mwenye iko kuba Témoin de Jéhovah?
Hapana,
Hapana. Eske njo mwenye iko kuba Adventiste pale ng'ambo?
hapana,
Hapana. Eske njo mwenye iko kuba Katolike pale?
hapana,
Hapana. Eske njo mwenye iko kusema pale?
hapana.
Hapana.
Ndio,
Tunawaambia kama ule Yesu njoo wapi? Njoo wa wapi? Paske ni kwa kama tu ule Yesu, kumbe wale wa hapa ng'ambo na hapa hapa chini na pale, kumbe hawezi pigana. Niangalia wote liko nasema Yesu, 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 Yesu. Be wote wanapingana mu mafundisho yao. E pourtant Yesu anasema yeye hakuwake fasi kwenye kuko division. Amina, amina. Sasa ule Yesu ndio wapi? Nikamatie Apocalypse, Ufunuo 19:13.
Tunapenda tujue kama Yesu wa kweli ndio wapi, na ule ndio kweli mwenye sie tuko natangaza hapa. Amina, amina.
Amina.
Hatukie tangaza hapa kisomo cha mtu, hapana. Hatukie tangaza hapa kisomo, aseme kisomo chetu, hapana. Sie tunakuwa kuonesha Yesu wetu, Mungu wetu, mwenye iko yulu ya walozi, mwenye iko yulu ya wachawi, mwenye iko yulu ya kila roho yote ya mwili wetu Samson. Ndio Mungu wetu mwenye sie tuko nakuya waambia. Amina, amina.
Amina.
Tuangalie eske Yesu mwenye tuko na hubiri njoo pale ng'ambo wakukataza watu wasi. Amina, amina.
Amina.
Eske njoo Yesu pale ng'ambo wakukataza watu wasikuwe na kula nyama?
Hapana. Hapana.
Eske njoo Yesu pale ng'ambo wakikuwa na pita pita na magazeti?
Hapana. Hapana.
Eske tu Yesu pale chini wa watu wa kusema mwenye wa marimite mwenye wanaenda uza mlima tadi mwenye iko hivi? Eske ndio yule Yesu?
Hapana.
Lakini Yesu wa Biblia ndio huyu mwenye tuko nawaambia hapa. Soma Biblia inasomeka nini? Apocalypse 19:13 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: naye amevikwa vazi
Oui papa. Kule Yesu amevikwa vazi ndio
lililochoviwa katika damu,
lililochoviwa katika nini?
damu, na jina lake
Damu ndio. Na jina lake ni nani? Ule Yesu ni nani?
linaitwa Neno la Mungu.
Amina, amina.
Amina.
Siye Yesu wetu haiko foto. Yesu wa Biblia haiko wa foto.
Ndiyo,
Kila mtu mwenye iko na Yesu wa foto nakwambia wewe na mlozi hakuna tofauti.
ndiyo.
Amina.
Amina.
Hakuna mwenye alipitaka Yesu foto.
Hakuna,
Hakuna mwenye alipitaka Yesu foto.
hakuna.
Mafoto zenu zote mzikatekate mwende nazo kuwezesha mafoto za Yesu. Amina, amina.
Amina.
Waende nazo wapi?
USA na zingine bazilete tuzichome hapa
Mwende nazo kuwezesha. Na zingine kama uko nazo tuko sie tunazichomaga kwa jina la nani?
kwa Yesu.
La Yesu Kristo.
Amina.
Sie tunatangaza Mungu wa kweli, na ule Mungu jina lake Yesu Kristo.
Ndiyo. Amina.
Yesu ndio Mungu, Yesu ndio Yesu wetu ni neno, neno yenye iko hapa mu Biblia.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana sisi tunatembeaka na Biblia, neno ya Mungu, paske tunajua maneno ya Mungu. Yesu, maneno ya Mungu inaanzia mwanzo mpaka Ufunuo, na kila kanisa yoyote yenye iko hapa mwa hii Rond-Point Simba yenye inaletaka vitu vyenye haviko mu Biblia, ile kanisa ni ya nani?
Ndiyo. Ni ya shetani.
Ni ya shetani, haiko ya Yesu.
Ndiyo.
Ndio maana wote tunapiganaka na amina, amina, haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Ndio kitu cha maana sisi tunapenda tukwambie mwa hii Rond-Point, itika Yesu wa kweli, Mungu wa kweli, Yesu Kristo.
Ndiyo, ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Yesu mwenye haiko foto, mais Jésus la parole, la parole qui guérit, la parole, parole ya kuokoa, ya kuponya, ya kusamehe, ya kuokoa watu. Ndio Yesu mwenye tuko na yeye.
Ndiyo.
Amen, amen.
Amina.
Balozi wote wa hii Rond-Point hawatakusumbua tena, paske tuko deja hapa na Yesu Mungu wa kweli mwenye iko yulu ya maroho zote.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio maana tunakia kuambia kwamba Yesu wetu tu wa kweli, Yesu Mungu wa kweli. Wengine wanasemaka Yesu haiko Mungu, na usikie kule.
Ndiyo.
Sikia nikwambie, ukikuwa mkanisa ya kusema kwamba Yesu haiko ndio Mungu mmoja mwenye alitokaka mbinguni, mwenye aliumbaka mbingu na dunia, ile kanisa ni ya nani? Ya shetani.
Ni ya shetani.
Amina, amina.
Amina.
Kanisa kusema kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ile kanisa ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ya shetani.
Ndiyo,
Lakini sisi tumekia waambia mwa hii Rond-Point Simba kuko Mungu mmoja, son nom c'est Jésus.
ndiyo,
Tusome akose Biblia ndio watu waitike akose.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tusome Biblia akose. Nikamatie Tito sura 2:13. Haleluya.
Amina.
Tunatangaza Mungu mmoja, son nom c'est Jésus. Haleluya.
Amina.
Kanisa yote ya kusema Yesu haiko Mungu ni ya shetani. Kanisa yote ya kusema haleluya, ya kusema tu mtu aendake sema samedi, ile kanisa yeye atenda katika moto ni ya nani?
Amina. Ni ya shetani.
Ni ya shetani.
Ndiyo.
Kila kanisa kubatiza watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ya shetani. Haiko kanisa ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu Kristo.
Ndio maana mapastoro wote wenye wiko kule, wenye wiko wananisikia, kama uko na neno useme sisi tunadanganya, tumepia na Biblia njoo hii hapa. Amina, amina, amina.
Amina.
Kamata Tito chapitre 2 verset 13 inasomeka nini? Oui.
Hakika inasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka
Oui frère. Tukitazamia tumaini la baraka, ndiyo frère,
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa,
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa. Ule Mungu mkubwa ni nani?
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amina.
Biblia si inatuambia Mungu ni mmoja na jina lake ni nani?
Ndiyo, Yesu Kristo
Yesu Kristo. Biblia inatuambia yeye ndio Mungu mkubwa.
moja. Ndiyo, amina,
Amina, amina. Le Dieu, un seul Dieu, le grand Dieu. Mtuambie mwenye yuko tena yule wa Yesu kama ni nani? Waile pesa Samson, waile Simba. Amina, amina.
amina.
Ndio maana tunamwambia kweli bila kuogopa, kanisa zote zenye zinawazungurukia hapa ni za nani? Ni za shetani.
Ni za shetani, ndiyo, ni za shetani.
Ni za nani? Ni za shetani.
Amina,
Basi wapate maandiko matakatifu.
ndiyo.
Ndio maana tunawaita kila mtu mwenye iko na naomba ongeza naye. Eh? Okay, tunakamata Yohane ngapi?
17.
Enda huku hivi. Yohane 17.
Nasema Yohane 17, tuone kama Yesu mwenyewe anasema namna gani.
Matia msomee inasomeka nini? Jadi seti.
Jaji seti,
Oui papa.
Jaji seti, Yohane 17 utaanza kwa shairi la kwanza.
Ndio.
Usome.
Yohane 17 mstari wa kwanza.
Ndio.
Hakika inasomeka hivi.
Na maliza unakamata.
Tusome katika jina la Bwana wetu naye ni Yesu Kristo. Yesu alisema maneno haya na kunyanyua macho yake kwa mbingu, akasema, Baba, saa imefika, tukuza mwana wako kusudi mwana wako akutukuze wewe.
Wewe pia katirepie pale kwa pale kabisa.
Napenda tutaenda shairi kwa shairi.
Ndio baba.
Ndiyo. Shairi la kwanza, maneno ya Yesu. Yesu anasema Baba, saa imefika, ndiyo ya kukutukuza. Tukuza mwana wako. Mimi siwezi ona, hata uweke pale siwezi ona, najua macho.
Hawana umsaidie papa, msaidie katika hiyo.
Tukuza mwana wako.
Ndio, ndio.
Yesu anasema Baba, tukuza mwana wako.
Ndio.
Nauliza pale kunakuwa baba na nani?
Aha. Aha. Na mwana.
Sasa Yesu anaposema nani amtukuze? Yesu anasema nani amtukuze?
Baba.
Baba amtukuze. Yaani pale kumekuwa baba na nani?
Na
Nauliza pale kumekuwa baba na nani?
Okay, merci. Ninapana na ndio verse samahani.
Sio kusema Biblia sio ubishi, ndiyo Biblia inapatana, tuende polepole.
Ah, kamata
Yesu anasema Baba, tukuza nani? Mwana wako. Sike pale kumekuwa baba na mwana, ndiyo teremuka, teremuka katika shairi.
ah, tuende bien pardon.
Ndiyo tunafatana, Biblia huongea.
Baba unafanya nisikie kwanza, nisikie pardon kwanza. Tuache Biblia iongee. Tunatembea hivi pardon papa. Wewe ukionyesha jinsi Yesu haiko baba, na mimi naonyesha jinsi Yesu ni baba. Sasa utamaliza explication, unanipatia micro na mimi ninasema. Kila mtu anakuwa na turu yake, tuketi tusikie ndio. Sawa? Mimi ndio itakuwa kitu cha maana. Basi wewe endelea kusoma.
Naweza kitu tunatafuta hapa ni kusema Yesu ni yeye Baba, ni yeye Mwana. Bonge Yesu hakuna. Ulisema wao wanaobatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu wanadanganyika. Yesu ni Baba tena ni Mwana tena ni Roho Mtakatifu. Alafu Yesu kwa utamshi wake katika Yohane 17, Yesu anasema Baba, saa imefika, tukuza mwana wako.
Tukuza mwana.
Yaani Yesu anasema Baba afanye nini?
Atukuze.
Amtukuze, amtukuze. Endelea na usomi.
Samani baba. Lecture ni ya mrefu, wewe utuonyeshe verse yenye samani baba.
Acha tusome. Ikiwa ndani ya Biblia tutaikubali, ikiwa ndani ya Biblia tutaikubali.
Ndio. Hatukatale, hatukatale.
Sasa tulia, tulia, acha Biblia iseme.
Tumesema sie
Ndiyo, hatuendee kwa akili ya mtu, tunaendea kwa akili ya nini? Ya Biblia, maandiko matakatifu.
tunafanya pardon papa.
Endelea na
Naona tunafanya hivi hatutulia.
baba.
Mimi natulia niko mimi natulia, mnasema tulete harmony.
Tulia, sema tumalizie kwa kwanza.
Unasikia papa? Usidhanie huko wa kwanza na ile haiko tu sijia kwanza mimi naitrete. Nina itrotaka na watu wa mingi. Tufanye hivi.
Umeleta ile Jean chapitre 17 kuanzia verset 1 je crois mpaka verset 2.
Ndio.
Uishie ku verset 3 pour que na mie niweze kuintervenir. Wewe utaniuliza kesho pour que watu wajue kama tuko kucha wapi. C'est ça je crois.
Ndio.
Wakati wewe usikapate kamata chapitre mzima, yani wewe unasema uko na explique mimi nisiseme haiko bien. Wewe ukamate chapitre 17 verset 1 mpaka 3 na mimi mara moja nitasema ninamaliza tena ninakupatia vile vile, hapana kusema wewe utaniexplique huko unaniuliza mimi na sitasoma Biblia, hapana, vile haiko bien.
Alinga ye baba mwakabugha ati oyuwithe ekyeribugha kuhusu aba oyuwithe ekyeribulya kuhusu abakabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ashabulye ati abo bakasyayo omo muliro ati kundi ye Yesu yona Baba kutse yona Baba Mwana Roho Mtakatifu ati tu nina Yesu. Nendo mukanganayibwa ebibilia Yesu ngamabugha atichi kuhusu Baba.
Okay, okay. Tusome. Tutasoma.
Neryo thuhulikirire tusome ebibilia ngayitichi.
Usome.
Neryo huleke nibuke nage ngokunguwe Bibilia abandu banyihulikirire.
Nama kukwama.
Engongwa meno ingikuwe ndambi ngandikuwe ndambi ukinyeleza ukinyelezeana kuwe ndambi.
Ujue kama ndambi na yeri. Okay. Okay. Okay.
Andiko ye kwanza yemabugha yiti Baba, saa imekuja, ndiyo tukuza mwana wako.
Kuza mwana wako.
Nga tundagale.
Hakika inaendelea hivi: kusudi mwana wako akutukuze wewe, Sawasawa ilivyompasa,
Okay, ndiyo.
Samahani.
sawasawa ilivyompa uwezo juu ya wote wenye mwili, ili awape uzima wa milele wote ambao ulimpa.
Okay,
Na huu ni uzima wa milele,
ndiyo.
wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo ambaye ulituma.
Patie micro.
Okay, anasema hivi, na huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristu uliyemtuma.
Baba.
Yaani pale kumekuwa Mungu pekee wa kweli na nani?
Mungu na Yesu Kristo ambaye
Na Yesu Kristu uliyemtuma. Itawezekanaje sasa ikiwa Yesu ndiye Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Mbona Yesu anasema wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo ila
Tunajibia sasa. Tunajibia.
Ngoja nitakupa tu, ngoja nitakusaidia, tulizana, tulizana, utajibia.
Tunajibia, ametuuliza. Ametuuliza, tunajibia sasa. Mimi niko bien.
Yaani pale kumekuwa aliyetumwa na Baba wakujue wewe jibu.
Yeye uone ute micro wewe. Wewe kamata micro. Niko kwa micro ute utakosea mzee. Yeye kipekee bwira hali hapa. Hano hali
Pale naona ya kwamba pale kumekuwa Baba aliyetuma nani? Yesu Kristu aliyetuma Mwana, na huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristu uliyemtuma.
Merci.
Ndiyo maana Yesu alisema enendeni Mathayo 28, Mathayo 28 verset 18 na 19. Ndio maana Yesu alisema enendeni ulimwenguni kote mkawafundisha, mkawafanya watu wote kuwa wanafunzi, na yoyote atakayeamini mkambatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Patie. Bakia maile verset usitoke pale. Usitoke pale.
Yaani kuko Baba na nani na Mwana. Amina.
Merci beaucoup. Papa ukuwe pale.
Ndiyo na
Msikie, bado hii ndio nilikuwa natafuta mwa hii ropwe. Na iko vitu vyenyewe nilikuwa naenda fundishaka zamani na tuko mlisomo vya mashetani. Maverse zote zenye ameleta, verse kwanza hazina problème, sawa? Verse hazina problème.
Ninataka rudia mwanzo moya kwa moya na nyie peke msikie, sawa?
Ndiyo, ndiyo,
Ulize njoo hii. Aseme kunakuwa Baba, kunakuwa na Mungu, kunakuwa na Yesu mwana ambaye alitumiwa. Rudilia pale porque turudie mwa ile verse na nitaishia sasa kuibatiza ndio kila mtu asikie kweli. Paske niliwaambia makanisa zote za kumazunguruka kwa hapa ni za nani?
za shetani.
Za shetani. Erezema watumishi ndio wanaona kutokana na mara moja.
Ndiyo.
Sasa chapitre 17 verset 1 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Yesu alisema maneno haya
Oui frère. Yesu akasema maneno haya, kila mtu asikie bio.
na kunyanyua macho yake kwa mbingu
Akanyanyua macho yake kwa mbingu akasema nini?
akasema, Baba, saa imefika.
Oui. Baba, saa imefika. Daboro pale amesema nani? Baba, saa imefika. Kesi ya kwanza tuende jua kama baba ni nani. Yesu yuko nasema Baba, saa imefanya nini?
Imefika.
Ata turuke tuende tuko naelewa, tuende jua kama ule baba yuko wapi na baba ni nani, sawa?
Ndiyo.
Jean chapitre 14 verset 8. Jean chapitre 14 verset 8, mjue kama baba ni nani. Jean 14 8 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Filipo akamwambia,
Oui papa. Filipo akaambia Yesu,
Bwana, tuoneshe Baba,
Bwana, tuoneshe Baba,
basi inatufaa.
basi inatufaa. Tunapenda tujue kama ule baba yuko wapi mwenye Yesu alikuwa anaomba, sawa?
Ndiyo.
Ndio.
Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu.
Yesu akamwambia, Yesu akajibia nini? Nimekuwa. Hapana, baba amekuwa. Na Yesu kili Yesu anamuuliza utuoneshe Baba na inatufaa.
Baba.
Tuko napenda tujue baba yuko wapi.
Ndiyo,
Kili Yesu anakia muuliza utuoneshe Baba na inatufaa. Yesu anajibia nini? Ni. Hapana, baba Yesu anasema nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu, wewe hukunijua. Hapana, wewe haukumjua. Ndiye anasema wewe hukunijua. Sawa?
ndiyo.
Sikia ku verset 10 pokea sio kama baba alikuwa wapi. Twende.
Inasomeka hivi: hauamini ya kwamba mimi ni ndani ya Baba,
Yesu anasema yeye yuko ndani ya nani? Ya Baba. Ndio.
na Baba ndani yangu?
Amina, amina.
Amina.
Yesu anasema kwamba yeye ni ndani ya nani? Ya Baba.
Ya Baba
Na Baba yuko ndani yake.
yake.
Hapa Yesu aseme hawaamini kwamba Baba yuko mbinguni na mimi ninakuwa hapa kudunia. Hapana, ile ni maneno ya huyu Baba ndio niko nataka kuyasema hapa.
Ndiyo.
Rudia mwele verse 17 juma tubaelewe sasa, tuke tuone tuende jua kama Yesu ni nani. Parce verse imetuambia Yesu Filipo, Yesu anakuwa uliziwa aseme utuoneshe Baba. Yesu anaenda kuonyesha wazi wazi kwamba yeye ndio Baba, amekuwa pamoja nao, nimekuwa pamoja nanyi. Anaenda kuonyesha jinsi yeye ndio nani? Baba.
Baba.
Rudia mwele chapitre 17 verset 3. Tuke tuende haraka watu wote wasikie. Ndio.
Inasomeka hivi: na huu ni uzima wa milele,
Oui. Na huu ni uzima wa milele, ndio
wakujue wewe
wakujue wewe.
Mungu pekee wa kweli.
Inaomba kwenda tujue. Donge Yesu anasema uzima wa milele ndio hii, watu wakujue wewe Mungu pekee wa kweli. Sawa?
Ndiyo,
Mungu pekee wa kweli. Inaomba kwanza na mwa ile verse tuende jua kama Mungu ni nani, sawa?
ndiyo,
Ule Mungu pekee wa kweli ni nani?
ndiyo.
Tunaikomplete kamata Tite chapitre 2 verset 13. Okay? Parce que wanakuwa wanasimamia tu verset moja. Angalia baba alikuwa kule na mama yuko wapi? Tusikie Biblia, sio tuoneke vile mwele makanisa za madini. Ndio maana niliwaambia makanisa zote za hapa Mulote ni za shetani.
Shetani.
Tite chapitre 2 verset 13. Tuangalie ule Mungu ni wa wapi mwenye Yesu alikuwa anasema wakujua wewe Mungu pekee wa kweli. Ule Mungu ndio wa wapi? Ndio, inasomeka nini?
Inasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka
Oui frère. Tukitazamia tumaini la baraka, ndio,
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa,
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa, ndio,
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
ambaye manake Mungu mkubwa ni Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kristo.
Rudia pale Muja chapitre 17 porque papa deja amejua jinsi Mungu mkubwa ni nani? Yesu Kristo. Mungu mkubwa ni nani? Yesu Kristo. Mungu mkubwa ni nani? Yesu Kristo. Rudia pale kuingia chapitre 17 verset 3 porque mzee aelewe kwamba Yesu Kristo ndio Mungu mkubwa na yeye ndio mwenye alikuwa anaitwa hapa kudunia.
Ndiyo.
Jean chapitre 17 3 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: na huu ni uzima wa milele,
Oui frère. Na huu ni uzima wa milele.
wakujue wewe Mungu pekee wa kweli,
Tumeenda sikia kwamba Mungu pekee wa kweli, Mungu mkubwa ni nani? Yesu Kristo, Mungu pekee wa kweli.
Kristo.
Ile kweli sasa, ule Mungu wa kweli tunataka soma verse ya mwisho, pokea sikie, malizia verse pokea watu wasikie kweli. Ndio
Wakujue wewe Mungu pekee wa kweli
watu wakujua Mungu pekee wa kweli, ndio
na Yesu Kristo ambaye ulituma.
na Yesu Kristo ambaye alifanya nini?
Alituma.
Ambao ule Yesu Kristo si ndio mwenye waliita mwana.
Ndio.
Sasa tunapenda tupande verse ya mwisho kwa papata kamata, nikamatie Eja chapitre 3. Eja chapitre 5 verset 20.
Baba wajue na Yesu.
Amina, amina. Sie tuko na haleluya.
Amina.
Tumepana maverse za kuonyesha jinsi Mungu ni nani? Yesu Kristo. Wanafunzi waliuliza utuoneshe Baba, na wanafunzi wakapia waonyesha jinsi Yesu akajionyesha jinsi yeye ndio nani? Yeye ndio Baba.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mtu akupinga ile, naamini mtu akupinga vile yeye ni mwanafunzi wa shetani.
Amina.
Wakati Yesu anasema mimi nimekuwa pamoja nanyi, mimi kama Baba nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu. Sasa mtu anakia sema mtumishi wa Mungu anasema Yesu haiko Baba, maanake wewe ndio usiki yake.
Ndio.
Sasa tujue ule Mungu wa pekee wa kweli ni nani? Eja Yohane wa kwanza sura 5 sura 20, asikie Mungu wa kweli kama ni nani. Ndio maana ninawaambia na niko nawamaliza programu yangu hapa, nimpatie mikro. Kila kanisa yote niko mwa hii retro ya kusema kwamba Yesu haiko ndio Mungu Baba, ile kanisa ni ya shetani.
Amina.
Na kila kanisa yote ni iko hapa ya kusema kwamba Mungu ni utatu, ile utatu tunasema ni ya Arome, tunaikamatia kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Yohane wa kwanza sura 5:20 inasomeka nini papa?
Inasomeka hivi: nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Unasikia? Nasi tumejua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja. Mwana wa Mungu ameshakuja, sawa. Mwana wa Mungu ni nani? Si ni Yesu?
Ndio.
Okay, tuendelee.
Naye ametupa sisi akili
Naye ametupa sisi akili,
ili tumjue yeye aliye wa kweli.
aseme ule mwana ule Yesu amekuja hapa kudunia, sio atupatie nini?
Akili
Akili. Juu tumjue Mungu yeye aliye wa nini? Wa kweli.
wa kweli.
Sasa tunapenda tujue kama ule Mungu wa kweli ni nani. Malizia verse 4.
Nasi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli.
Na si hapa Bakristo wa kweli, hapana hii madini yenye wazunguruka kwa wapagani. Si Bakristo wa kweli tuko ndani yake aliye wa nini? Wa kweli.
Wa kweli.
Ndio maana Yesu siku moja alisemaka nini? Alisemaka mkikuwa ndani yangu nami ndani yenu, lolote mtakalo niomba nitawapatia.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Arudilia pale, inasomeka nini papa?
Inasomeka hivi: nasi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli,
Wi papa, na sie tuko ndani ya Mungu aliye wa kweli, ndio
ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
ndani ya ule mwana wake. Tunataka onyesha kama ule mwana ndio kusema nini, paske iko wa pastor sio kama wametokea wapi, na tutatoka hapa na wamejua jinsi Yesu ndio Mungu wa kweli.
Wa kweli.
Ndio, ndio
Huyu ndiye Mungu wa kweli,
aseme ule mwana wa pekee mwenye alitoka mbinguni, yeye ndio nini?
ndiye Mungu wa kweli,
Aseme ule mwana Yesu Kristo, yeye ndio Mungu wa nini?
wa kweli, wa kweli, wa kweli, wa kweli,
Yeye ndio Mungu wa nini? Ule mwana ndio Mungu wa nini? Ule mwana ndio Mungu wa nini? Ule mwana ndio Mungu wa nini?
wa kweli na uzima wa milele.
Malizia. Haleluya, haleluya.
Amina.
Tunaenda sikia kwamba Yesu Kristo ule mwana ndio mwenye alikuya.
Ndiyo,
Ule mwana, Biblia inasema yeye ndio mwenye alikuya yeye peke peke.
ndiyo,
Nikamatie Isaya 35 verset 4 5. Biblia inasema ule mwana ndio mwenye alikuya yeye peke, akakuya okoa wanadamu yeye peke peke. Na Biblia inaenda maliza kusema ule mwenye alikuya kama mwana, yeye ndio Mungu wa kweli na uzima wa nini? Wa milele. Kila kanisa yote mwa hii repwe ya kusema kwamba Yesu haiko Mungu wa kweli ni ya nani? Ni ya shetani.
ni ya shetani
Tunaikanyakia kwa jina la nani? La shetani.
la Yesu Kristo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Tunaikanyakia kwa jina la Yesu Kristo.
La Yesu Kristo,
Esaïe chapitre 35. Esaïe chapitre 35. Mjue jinsi Yesu alikuwa Mungu mmoja. Na kanisa zote za shetani tunazichoma kwa jina la nani?
la Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Ndiyo,
Mwingine alikuwa huko aseme njoo. Leo hapa aseme. Mwingine alikuwa huko aseme njoo pastor kipita. Mtumishi wa shetani alikuwa na hubiri hubiri huko na hela sasa. Nikamwambia niseme huyu mtumishi wewe uko mbwa mwitu uko nani?
ni mwitu.
Unajua alikuwa ni mbwa mwitu.
Amina.
Tulienda muonesha kweli ya Yesu. Na wakati tulienda muonesha kweli ya Yesu, akafanya nini? Akasema kwamba Yesu Kristo ndio nani? Ndio kweli.
Ndio Mungu wa kweli.
Tunakusomea verse ya pili, njoo sasa ukamate mikono. Ukamata pale kuke ajue jinsi Yesu ndiye alikuwa kaokoa.
Verset 4.
Verse ndio verse Inasomeka nini? Esaïe 35 verset 4. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi: muambie walio na moyo wa woga,
Oui, frère. Muambie walio na moyo wa woga,
mkae na nguvu,
mkae na nguvu, msiogope.
msiogope. Tazama, Mungu wenu
Tazama Mungu wenu ndiyo
atakuja na kisasi
atakuja na kisasi, ndiyo
na malipo ya Mungu.
na malipo ya Mungu, ndiyo
Atakuja yeye mwenyewe
atakuja yeye mwenyewe na kufanya nini?
na kuwaokoa ninyi.
Amina, amina. Hapa ni nabii kuna tabiri kwamba Mungu atatoka mbingu yake yeye peke peke, yeye peke peke atakuya okoa sisi.
Amina. Ndiyo, ndiyo,
Ile mwenye alikuwa kudunia alikuwa na ni Mungu yeye peke.
peke peke.
Na ndio maana wanafunzi wa Yesu waliona Mungu yeye peke peke, walimuona yuko natembea.
Ndiyo, amina,
Amina, amina. Kwenye mstari alimalizia kwenye ubatizo. Niliona wamama batizo. Hey! Wamama, leo ndio inaonyesha jinsi yeye watumishi wenu ni wa shetani. Tunarudia kama kuversia ubatizo. Mathayo chapitre 28. Amina, amina.
amina.
Inaomba tumuoneshe kweli.
Ndiyo,
Pastor msemo wote hapa inaomba tunavikanyagia kwa jina la nani?
la Yesu Kristo.
La Yesu Kristo. Mathayo chapitre 28 verset 19. Inasemeka nini frère?
Inasomeka hivi: kwendeni basi
Oui papa. Yesu anasema msikie wa mama. Yesu anasema kwendeni basi msikie kweli. Hata ninakukwaza ile njoo kweli. Amina, amina.
amina.
Rudia mwele verse, kwendeni basi ndio.
Kwendeni basi mkafanye mataifa yote
Ndio. Mkafanye mataifa yote Ule ni Yesu kama anasema kuwa wanafunzi ndio, mkiwabatiza.
kuwa wanafunzi, kiwabatiza kwa jina la Baba
Yesu anatuma wanafunzi wake waende batiza kwa jina la Baba na la Mwana.
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Achia pale. Yesu anatuma wanafunzi wake waende batiza kwa jina la
Baba,
Baba. Ninapenda kila mtu atumikishe nini?
akili,
Akili. Tumikisha nini?
akili.
Akili. Hapana kukua unajionyesha kama uko mzee lakini akili yako na haiko. Amina, amina.
Amina.
Yesu anasema muwabatize kwa jina la Baba. Jina la nani?
La Baba, jina la Baba, la Baba,
Jina la Baba. Jina la nani? La Baba. Papa sikiko nasikia pale kwa. Jina la nani? La Baba.
la Baba.
Hawa watoto hapa nikiwauliza, papa, wewe baba yako njoo nani? Huyu mtoto atasema baba yangu njoo Mbere, baba yangu njoo Kakulu, baba yangu njoo Riziste, baba yangu njoo Mbere, baba yangu njoo sijui Kabwana, Katembo.
Katembo.
Huyu mtoto akisema baba yangu njoo baba, utasema huyu mtoto hana nini?
Hapana, hana akili, hana akili.
Hana akili. Sasa Yesu anasema muende muwabatize kwa jina la nani?
La Baba, la Baba.
La Baba, jina la nani? La Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Baba, wakati tunasema baba, baba ni titre, haiko jina. Mimi hapa niko baba, mimi jina yangu mimi jina, mimi ndio Jacob.
Ndio.
Wewe mwenyewe unanitupia kwa majiwe, wewe unaweza unakupa tupa, tupa. Wewe unaweza majiwe utafanya. Tupa. Amina, amina.
Amina.
Ndio watoto naitwa. Nyie hata msumbua hata mnini, nyie si pakasirikie Mungu na ndugu yangu na kaka yangu.
Mapepo wale mapepo.
Ukitupa majiwe unatupa. Amina, amina.
Amina.
Kuwabatiza kwa jina la nani?
La Baba, la Mwana.
La Baba na la Mwana. Wale wenye Yesu alitumaka tuangalie waliendaka batiza namuna gani. Kamata Actes des Apôtres chapitre 30, chapitre 2 verset 37. Amina, amina.
Amina.
Akasema na sie Yesu alitutumaka twende batiza kwa jina la Baba. Eske wewe mzee ulikuwa pale Yesu alikuwa anatuma baba? Amina, amina.
Amina.
Hata hivyo ninaona baba mama kule bati. Tunauliza eske hapo wakati Yesu iko anatuma, eske huyu mzee alikuwa pale? Eske padri alikuwa pale? Eske baba wa Roma alikuwa pale?
Hakukuwaka.
Hakukuwa pale.
Ndio,
Atatuangalia venye Yesu alitumaka walibatizaka namuna gani?
ndio.
Amina, amina.
Amina.
Okay, kamata verse inasomeka nini papa?
Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 37 inasomeka hivi: wakati waliposikia maneno haya,
Oui papa, inasomeka nini? Oui. Waliposikia maneno haya ya mitume, ndiyo,
wakachomwa katika mioyo yao,
wakachomwa katika mioyo yao, ndiyo,
wakaambia Petro na mitume wengine,
wakaambia Petro na mitume wengine, ndiyo,
ndugu zetu, tutafanya nini?
ndugu zetu, msikie kama mitume wenye Yesu alitumaka walijibiaka namna gani. Ndugu zetu, tufanye nini? Ndiyo.
Petro akawaambia,
Petro akawajibia akasema nini?
tubuni Mukabatizwe kila mmoja
Tubuni, nini? Mukabatizwe kila mmoja
kwa jina lake Yesu Kristo.
Amina.
Kwa jina lake Yesu Kristo.
Amina. Kristo
Et pourtant kule aliwaambia waende batiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
la Baba,
Maanake jina la Baba ni nani?
ndio Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo,
Yesu Kristo. Jina la Mwana ni nani? Yesu Kristo. Jina la Roho Mtakatifu ni nani? Yesu Kristo. Kwa wakati wamefika wakati ya kubatiza, wakati wamefika kwa wakati ya kubatiza, wakaenda onyesha waziwazi kwamba mtubu na kila mmoja abatizwe katika jina la nani?
ndio, ndio la Yesu Kristo.
La Yesu Kristo. Juu ya nini?
Amina. Mupate ondoleo la dhambi zenu.
Ndipo mutapata ondoleo la dhambi zenu. Amina, amina.
Amina.
Yaani nyie wa mama wa papa wenye mtu ananisikia, ulibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Ndio,
Tunakwambia kwamba mwenye alikubatiza kwanza ni mlozi, ni mwanafunzi wa nani?
ni mwanafunzi wa Shetani, wa Shetani la Yesu Kristo,
Wa Shetani. Hakutumiwa na nani? Paske wote wenye Yesu alitumaka walibatiziwa kwa jina la nani?
ndio la Yesu Kristo.
Alafu mzee anafika hapa, ninampatia mikro, kila mtu akuwe temo, aniletee verse ya mtu mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Papa nitayarisha. Nitayarisha.
Ninakupatia mikro, akitupatia verse ya mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana,
Ndio.
Mwana, Roho Mtakatifu, ndio.
Roho Mtakatifu. Biblia ndio tunakupatia mikro.
Amina.
Sasa utamaliza tena, nini nasema?
Abo mama nabo baba, ekitabu ky'omungu kino si kitabu kyereyitosanga bine, ekitabu ky'omungu ni kitabu kiwene kyekiribawa n'abandu b'emitima yitekene mutsira walenga haukwaukweyo iye. Ebibiliya yeyikabuba iye Yesu yulyekyatukangaya kweyine Baba. Yesu akasa situlyendiminya Baba kwaneyo iye nero oyineyo. Twamatsuka omu verse yekwanza mutukatsuka moyo tulianza na Yohane 17. Yohane 17 ikasema, ilisema Yesu ye mwenyewe akasema, na wakujue wewe Mungu, na wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee. Sasa na Yesu Kristo uliyemutuma, na Yesu Kristo uliyemutuma. Sasa verse ya pili, verse ya pili, verse ya pili nayo inapatikana katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura 27. Mathayo sura 27 shairi la 45 nalo tutasoma konde inywe mulyayo tukakimboko kinywa ekyeriwambo abakabatizaya kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu bakandishahera. Yani muli chetu akasondibwate Baba shaliyo na Roho shaliyo, Yesu yona Baba kandi yona Roho Mtakatifu.
Ehe.
Alors
Situkayayo. Ebiblia ikibuwa.
tukige Bibilia yobolobolo tutekane, situlebyo mu mihabuko tutekane.
Ehe. Twende.
Nerinje n'amatabya nga mukoro omwalimu akandi akanielezeya ngabo bwaji ewo kimaya Mathayo 27 kwamasomo mulondo owa 45 omwalimu akaelezago kyakirusange aeleza mulondo oyo.
Sawa.
Okay, twamasoma Mathayo 27 verset 45.
Mathayo.
Matthieu 27 verset 45. Okay, sawa, asante kwa usomi. Leo akawa kifujo
Soma tu papa.
Twamasoma bukwame. Basi toka saa 6 giza likafunika juu ya nchi yote hata saa 9.
Esaïe chapitre 45. Esaïe chapitre 45.
4 na 6.
Twende sema mlondo. Esaïe wewe mwenyewe musome.
Na karibu na saa 9 Yesu akapaza sauti Kubwa akisema, Eloi, Eloi, lama sabakatani.
Okay. Okay.
42 13.
Yesu alipaza sauti akasema nini?
Eloi, Eloi, lama sabakatani.
Endelea.
Maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini unaniacha?
Okay. Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini unaniacha?
Esaïe 42 verset 13.
Aliyesema maneno haya ni nani?
Ni Yesu
Anasema na nani?
na Baba aliyemtuma.
Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
Ndiyo,
Yaani inaonyesha kwamba Mungu yuko mbinguni, aliyetuma nani?
alituma Yesu hapa duniani.
Aliyetuma Yesu duniani.
Yeye ndio kunasemea Biblia. Biblia haiyasema vile.
Biblia ndio haiyasema vile.
Sie tunasema tunarudia pale Esaïe, rudia pale 42 13, bakia pale.
Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Mungu yuko wapi?
Baba yuko mbinguni,
Baba yuko mbinguni, aliyetuma.
Yesu Bwana.
Jibia.
Amina.
Amina.
Okay,
Okay, tunarudia mwele verse hiyo wote msikie.
ndiyo,
Pasikia Nazania Yesu alikuwa kudunia na baba yake na iko mbinguni. Tunarudia mwa verse.
ndiyo, tusome, turudie.
Hapa tufike pale kwa kwanza. Eloi Eloi lama sabakitani ndio unasema Mungu wangu Mungu wangu kwa nini umeniacha?
Eh,
Papa angazia hapa mzee, angazia usiogope. Tuko mkazi ya mfalme.
kuogopa nini?
Merci. Kamata Esai, pasikia hapa baiba makanisa za shetani za hapa zinazania wakati Yesu alikuwa analia, wanazania kwamba Mungu hawezi lia, lakini Biblia ishatayarisha vyote.
Anja tafsiri
Wakati Yesu
Tutafika
papa, ngoja niseme
kule. Hapana, chunga.
mimi nakupatia.
Tutafika
Okay, tukamate Esai. Esai chapitre 42 verset 13.
Eleza Mathayo.
Inasema nini? Eleza, inasemeka nini? Eleza frère. Soma, inasemeka nini?
Inasomeka hivi: Bwana atatoka kama mtu wa uhodari,
Oui papa. Abu wakati Mungu atakienda kudunia atakuja kama mtu wa nini?
kisha wa uhodari ataamsha uwivu kama vile mtu wa vita.
Wa uhodari. Ndio atakuja namna gani? Ataamsha wivu kama vile wa vita. Tunapenda tujue eske Mungu wakati kama Yesu ni Mungu, wakati alikuwa kudunia, eske Mungu amezilia? Sawa? Okay. Anasema nini?
Inaendelea hivi, atalia, atalia,
Inaendelea hivi, anasema nini? Atafanya nini? Wakati atakuwa kudunia atafanya nini?
atalia.
Nani? Ye Mungu Yesu Kristo. Nasikia aseme Mungu wakati atakuja okoa wanadamu kudunia, wakati watamtumika atafanya nini?
Atalia, atalia, ndio
Atalia. Yeye wakati wanasema Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Yeye anadhania kwamba Mungu alikuwa mbinguni na Yesu yuko hapa. Mungu ashatabiri kwamba siku atakuja kudunia atalia.
atalia.
Akatupatie verse kuonyesha jinsi Yesu ni Baba alikuwa mbinguni na yuko wapi? Alikuwa kudunia na yuko wapi? Na mbinguni. Jean chapitre 3 verset 13. Amina, amina. Pastor endelea hapo. Basi kama baba alikuwa kama Yesu ndio baba, juu ya nini alilia? Sisi tunakupatia verse inasema Yesu alikuwa kama baba na alishatabiri kwamba atakuwa analilia mateso madhambi za watu, atakuwa analia. Amina, amina.
Amina.
Alafu tukamate verse nyingine za chapitre 3 verset 13 yenye kuonyesha kwamba Yesu alikuwa ni Mungu leo peke peke, yuko hapa kudunia tena na yuko mbinguni, yuko fasi yote. Amina, amina. Tunampatia verse ya kuonyesha kwamba Yesu mzee, eske mzee unanipata? Mzee, eske unanipata? Ngoja kwanza, inakupa metro, angalia. Ukali wa unapata wewe unataka piga na ngumbe, lakini wala pastori. Okay, tuangalie ile verse inasemeka nini papa? Inasemeka nini? Jean chapitre 3 verset 13.
Yohana sura 3 mstari wa 13 nasomeka hivi: na hapana mtu aliyepanda mbinguni
Hii inasemeka nini? Ndiyo. Na hapana mtu aliyepanda mbinguni, ndiyo,
ila yeye aliyeshuka toka mbinguni,
ila yeye aliyeshuka toka mbinguni. Tuko napenda tujue eske Yesu alikuwa wakati alikuwa kudunia, alikuwa na iko kudunia na baba yake na iko mbinguni. Tunapenda tujue kile, sawa?
Ndiyo,
Okay, ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, ndiyo.
ndiye mwana wa watu aliye mbinguni.
Unasikia kile?
Ndiyo,
Yule mwenye alishuka ndiye mwana wa watu. Yesu kunaambia Nikodemo, ndiye mwana wa watu mwenye iko wapi? Mbinguni. Lakini Yesu anaenda jiidentifier iko kudunia tena iko wapi? Mbinguni.
ndiyo,
Alafu papa nadhania kwamba Yesu wakati Alikuwa naomba baba yake, yeye alikuwa kudunia na baba yake yuko mbinguni. Eske vile ndio Biblia inasema?
Hapana.
Biblia haiseme vile. Unasikia papa? Wakati Biblia haiseme kwamba Yesu alikuwa yuko hapa kudunia na baba yake yuko kule na roho alikuwa yuko wapi? Alafu kamata pale verse ya kumpokea na kumpatie mtoto. Amina, amina.
Amina.
Tumepatia verse kwanza tuonyeshe jinsi Mungu atafanya nini? Atalia. Yaani hata kwa ikiwa hapa tena nasema vingine hapo. Mbona Yesu alilia kama tabiri kwamba atalia. Usia haiko migeni, unasikia? Alafu tunakupatia verse ya mwisho turuke na wewe ukamate micro. Sawa?
Ndio.
Nikamatie kitabu kile kia tumekuwa kuatalia. Amina, amina.
Amina.
Anaenda jionyesha kwamba yeye ndio Mungu yeye pekee peke. Okay, turudie pale mu Jean chapitre 14 verset 6, verset 8. Jean chapitre 14 verset 8. Tujue kama Mungu wa kweli ni nani. Nilisema kanisa yote. Bado kesho naomba turudie hapa. Mjitayarishe kesho nafika hapa papa. Ah, mimi naenda tu. No, mimi niko pie, niko na kesho mkekuya. Amina. Baba wanasema kesho watafika, hivi kesho ndakuya hapa. Ah, okay. Tusome verse ya mwisho inasomeka hivi. Jean chapitre 14 8 inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui, frère. Verset, Jean chapitre 14 verset 10. Tunapenda tujue eske Yesu baba yake alikuwa mbinguni na Yesu yuko kudunia. Tunapenda tujue hilo ndio kesho, sawa? Jean chapitre 14 10. Sikia verset inasomeka hivi.
Inasomeka hivi: muamini ya kwamba mimi ni ndani ya Baba
Oui, papa. Yesu anasema mimi ni ndani ya Baba, yaani yeye yuko wapi? Ndani ya Baba, na Baba yuko wapi?
na Baba ndani yangu,
Maanake Baba alikuwa wapi?
Ndani ya Yesu.
Na Yesu, na Baba alikuwa ndani ya Yesu.
Ndiyo.
Lakini Yesu yuko kudunia, Baba yuko ndani haiko mbinguni.
yake, Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Haiko kusema Baba yuko kule mbinguni na Yesu anakuwa kudunia. C'est faux.
Sio
Ile ni mafundisho ya kiroho, naomba tunaisoma kwa jina la nani?
la Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Amina.
Ndio maana tunawaambia mwa hii reple, ubatizo wa kweli unatendeka katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Amina.
Tunawapatia verse tunamalizia hapo, paske kesho tutakuwa hapa baba tunabangojea, paske wanasema sema tu pastori wa huku ndio wiko nadanganya watu mwa hii roho. Kesho tutakuya tena hapa. Unaomba kila watu wakisikia hii mabongo yao na tutokea ikanyakia kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Okay, kamata Jean Actes des Apôtres 2 37 38. Ubatizo wa kweli unatendeka katika jina la Yesu. Yaani kila mtu akipinga mimi deja wewe unaitwa chombo cha shetani. Inasomeka nini papa?
Inasomeka hivi.
Oui papa.
Samani. Inasomeka hivi: wakati waliposikia maneno haya,
Wakati waliposikia maneno ya mitume biko na hubiri, ndio
wakachomwa katika mioyo yao,
wakachomwa katika mioyo yao,
wakawaambia Petro na mitume wengine,
wakaambia Petro na mitume wengine, ndio
ndugu zetu, tutafanya nini?
ndugu zetu tufanye nini? Ndio
Petro akawaambia,
Petro akawaambia nini?
tubuni,
Petro akawaambia mtubu, ndio mkabatizwe kila mmoja
mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu.
juu ya nini? Sio pale. Petro anawaambia nyewe wenye mmeamini Yesu, ni sharti mfanye nini? Mtubu na mbatizwe kila mmoja kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Lake Yesu Kristo, ndipo mtapata ondoleo ya nini?
Ndiyo. La dhambi.
Ya dhambi zenu.
Ndiyo.
Biblia inasema, Yesu anaendelea kusema, chochote wewe Petro kenye utafunga kudunia kimefungiwa wapi?
Na mbinguni.
Kimefungiwa mbinguni.
Ndiyo.
Ndio maana huyu papa mimi nilimwambia niseme huko mtumishi wa shetani juu alitupatia verse ya mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
La Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Haya kuya.
Acha ile sije msikie nyie wote RONT POINT SIMBA. Ile sije ya ubatizo tutarudia hapa kesho, tutafika hapa ku 15. Amina.
Amina.
Tutafika hapa ku 15.
Amina.
Tunarudia kwetu, tunakwenda kurope Malera. Programu ya leo tunamalizia hapa, tutapika hapa kesho ku 15. Hivi papa, sio kama ni wa dhehebu gani, tutaudhalilisha hapa kesho. Tunaachia pale. Mungu awabariki.
Akaachia hapa, lakini maswali ilikuwa mengi.
Kesho tuna bangoya kesho.
Sasa mambo ilikuwa mengi.
Eh.